Kuna wakati hakuhitaji kutumia akili nyingi, inapaswa utumie nguvu, na panapohitajika pesa usiweke maneno mengi.
Hivi tukufanye nini? Uachane na mambo yasiokuhusu.
Hili eneo ni kubwa sana, liko pembezoni mwa mto. I think litakufaa sana katika uwekezaji wako.
It sounds very nice, but right now I'm not here. I'm in Zanzibar.
Okay.
I can send someone from our office to check. You can take him around.
Mzee, kwa nini unakaidi wakati unajua kabisa hili eneo limekatazwa?
Nilitegemea kuona vijana kama nyinyi mnapigania haki ya kijiji chenu.
Sheria inapitishwa tu na pesa. Mimi nitahusika.
Kwa hiyo nini kinachoendelea huko mitaani?
Mwili umekabidhiwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi.
Buda na polisi lao ni hili moja.
Ushahidi umekamilika na hakuna taarifa yoyote ya kukamatwa kwa Baole na vijana wake.
Baole ni kiongozi mkuu wa hilo jeshi ambalo linatumwa na huyu mshenzi mmoja anajiita Buda.
Nimemkosea. Nilipaswa kumweleza mapema.
Nataka Yunus awe huru.
Maneno pekee hayawezi kumweka huru mume wako.
Nahitaji mnisaidie kwa ajili ya kumkomboa Yunus. Peke yangu sitaweza.
Nikiamua kufanya nitakachokifanya, itakuwa nimekosea?
Hawa ni wawekezaji.
Mwanangu, hapa pana mkono wa mtu. Hii hali sio ya kawaida. Usikae kimya, watu hawapendani.
Mlango wa pili kuna uchawi, mlango wa tatu kuna chuki, na huyu mtu itabidi aondolewe kabla ya saa 12 ya leo.